Shekhe wa mkoa wa Tabora Alhaj Ibrahim Mavumbi amewataka Waislamu mkoani Tabora hususan wilaya ya Uyui kuelekeza nguvu zao kubuni, kuendesha na kusimamia mipango mbalimbali ya kuwaendeleza kiuchumi, kijamii, kiafya, lakini hasa kielimu. Alhaji Mavumbi amesema hayo kijijini Tura alipokuwa kwenye mwendelezo wa ziara yake ya siku mbili kwenye wilaya Uyui mkoani Tabora. Alhaji Mavumbi amesema kwamba kuendeleza jamii ya Kiislamu kiuchumi, kiafya na kijamii ni sehemu muhimu sana katika kutekeleza ibada ndani ya Uislamu na kwamba kujiendeleza ni miongoni mwa ibada muhimu sana, na mambo hayo Waislamu wanapaswa kuyazingatia kwamba ni sehemu ya maamrisho ya Mwenyezi Mungu mtukufu.
Haya ndiyo ambayo Mheshimiwa Mufti ameyatengenezea mafiga namna tatu. Figa la kwanza ni tujitambue Waislamu, kwamba Waislamu wa nchi hii ya Tanzania tuna mamlaka makubwa ya kuusimamia nini Uislamu katika nchi yetu. Lakini akasema tubadilike. Zamani Waislamu walikuwa wamejengeka katika sura ya kulaumu tu, hatuna mahospitali, hatuna mashule, hatuna kadhalika. Lakini Mufti anasema sasa tubadilike, tutoke katika ile hali ya zamani, tuende katika hali ya nini? Hali ya maendeleo. Tuwe na mashule, tuwe na nini? Tuwe na mahospitali kadhalika na mavyuo vikuu, kama uwezekano utakuwa upo. Na mimi na imani kwa umoja huu ambao tunao, haya yanawezekana. Lakini akasema tuache mazoea,
Alhaji Mavumbi amesema BAKWATA kwa sasa inataka viongozi wabunifu, watekelezaji na wasimamiaji wa mipango mbalimbali ya kuiendeleza jamii na hususan jamii ya Kiislamu. Na sasa viongozi wavivu, wazembe, mahasidi na wale wanaotembea na majungu hawana nafasi tena katika Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA.
yale mazoea ya zamani kwamba shehe shehe tu hana maendeleo. Mufti anataka viongozi wa baraza waache mazoea, wawe ni viongozi wenye kuleta maendeleo katika maeneo yao.
Amewaambia viongozi wa kata ya Tura pamoja na waumini na maimamu mbalimbali kutoka kwenye misikiti na viongozi wa misikiti na viongozi wa JUAKITA pamoja na wale wa jumuiya ya vijana kwamba sasa umefika wakati Waislamu kote nchini kuachana na desturi ya zamani iliyowachelewesha sana, ile kumiliki ardhi ndogo ambayo wamekuwa wakiitumia kujenga misikiti na madrasa. Badala yake, amesema kata zote, misikiti yote na wilaya zote mkoani Tabora zihakikishe zina maeneo makubwa mijini na vijijini, ili mradi maeneo hayo baadaye yatumike kuendeleza Waislamu na kufanya miradi mbalimbali ya aina mbalimbali ya kisasa na mikubwa.
Nyinyi mtafute maeneo hayo, mkitafuta mkipata, njoni BAKWATA ofisini tuzungumze. Watu wapo wanasubiri tu kupewa maelekezo ya kufanya. Sawa wazee wangu? Na kama hamwamini, mtaangalia Loya kule, kitu gani kule kitafanyika kule Loya kule. Tutafanya jambo kule Loya kubwa tu, kutokana na ule mji umepanuka, umekuwa mkubwa, watu wengi, Waislamu wengi, harakati nyingi ziko pale. Tutajenga msikiti unaofanana na eneo la Loya na kadhalika. Hapa Sheikh Yasini, huu msikiti hapa baadaye pahami uhami msikiti huu, tupate eneo kubwa eka 7, tuweke msikiti mkubwa wa kisasa, tuweke madrasa pale kubwa, kina baba kina mama, hata shule ya Kiislamu iwekwe pale.
Alhaj Al-Allama Sheikh Ibrahim Mavumbi amesema Waislamu wanapaswa kutanabahi upya kabisa kuelewa umuhimu wa kujitolea kwa hali na mali na kutoa sadaka kuendeleza jamii ya Kiislamu na kuendeleza miundombinu mbalimbali ya Kiislamu ikiwa ni pamoja na madrasa, vyuo vya Kiislamu, mashule, pamoja na misikiti. Akasema jamii yoyote iliyowahi kupiga hatua katika historia ya binadamu ni ile jamii ambayo wanajamii hiyo wamekuwa wakijitolea kwa hali na mali usiku na mchana kusimamia maendeleo ya jamii husika.
Lakini hapa sisi Waislamu Ijumaa, baba mzima, shekhe mzima, mtu mzima anakuja na shilingi 100. Sasa hilo jengo la milioni 5 litafika leo wazee wangu. Sasa tukiona shule ya Kiislamu watajua thawabu ya kutoa. Mtu mwingine anaona kama nimetoa shilingi 100 bwana ndio nimetoa. Kumbe umetoa ndogo, unatakiwa utoe nyingi. Tunaona eh? Sasa ni vema tujenge mashule, watoto wetu tuwasomeshe dini ya Kiislamu, waijue dini yao inataka nini.
Akiongea kwa uchungu na kwa hisia kali, Alhaji Mavumbi amewakumbusha Waislamu haja ya kuwa na misingi maalum ya kuzingatia jinsia kwenye utoaji wa huduma za kiafya humu nchini. Akasema hilo litawezekana ikiwa Waislamu watasimama kidete kuanzisha zahanati, vituo vya afya, hospitali na hospitali za rufaa ambazo zitatoa huduma kwa Waislamu, ambapo wanawake wanaweza kutibiwa na wanawake wenzao na wanaume wanaweza kutibiwa na wanaume wenzao, tofauti na sasa ambapo mambo ni mchanganyiko, jambo ambalo ni kinyume kabisa na maelekezo ya dini ya Kiislamu, na kwamba kwa vyovyote Waislamu wataulizwa siku ya Kiyama kwa kupuuza msingi huu ambao sasa unaelekea kuwa ni kama jambo la kawaida.
Sehemu nyingine mwana anakwenda anaambia sasa shekhe nauma homa, hebu patia suruali. Unapatia suruali tu bwana. Binti wa miaka 14 anakudunga sindano, unakubali? Tutoke huko. Kina mama hawa wanapozaa hawa ni shida. Tutoke huko. Kina mama hawa waonewe sehemu zao za siri na kina mama wenzao, na sisi kina baba kadhalika, maumbile yetu yaone wanaume wenzetu. Tumejisahau. Sasa mfano wewe shekhe, sasa mke wako sasa ndo anaumwa, anatakiwa afanyie operation, alafu daktari sasa ndo adui yako. Daktari adui yako mwelewani. Sasa uko pale mlangoni umesimama, huingii mle, maana ukifikia tu labda shekhe kaje, bwana nichungulie, uchungulie sasa. Atakayomfanyia mle sasa vema awe mazuri, akiwa mabaya. Wewe umekaa huko baba mzima, baba mzima umekaa huko unasubiria, kumbe zamani mke wako huko ameshaharibiwa zamani huko. Unatoka asubuhi kokolo kokolo tembelea, kumbe huna kitu bali.
Alhaji Mavumbi amewazindua Waislamu kwamba iko haja sasa ya kuweka chini silaha na kwamba wote wanaogombana, kuzozana na hata wale wenye azma na desturi ya hatumtaki hatumtaki iishe sasa na ikome. Badala yake Waislamu waelekeze nguvu kwenye kuiendeleza jamii ya Kiislamu kiuchumi, kiafya, kielimu, lakini pia kijamii.
Sisi Waislamu mekalia shekhe fulani hafai bwana, imamu huyu bwana hafai, huyu yeye ndio ni hayo tu. Haya yeye shehe akiwa hafai sasa wewe inakuuma kitu gani? Yaani Waislamu tumekuwa sisi kazi ya Waislamu ni hiyo tu. Kelele kwenye tende. Tende zimekuwa vita katika mji tende. Nyama za ng'ombe hizi za mfumo tatu zimekuwa shida, fitna. Vitu vidogo ndio tumekalia Waislamu. Wenzetu wanapiga hatua. Sasa Mufti amesema hapana, anawataka Waislamu wa nchi ya Tanzania tubadilike, tujitambue, tufanyaje? Tuache mazoea.
Ziara hii ambayo ilianza mapema leo siku ya Jumamosi kwenye kijiji cha Loya kwa kukamilisha ziara ambayo alianza kwenye kata hiyo jana. Ilianza mapema lakini ikaisha usiku, na kwamba Waislamu waliendelea kumsubiri shekhe kadiri alivyokuwa akitoka kata moja hadi nyingine katika kata nne na vijiji kadhaa ambavyo amevitembelea kwa leo na kuhitimisha ziara yake usiku, huku akijiandaa na kazi zingine za kutekeleza majukumu yake ya Waislamu ifika hapo kesho. Harith Othman Kusa Sanda na Hato Ibn Mriva al-Bolisi al-Iranji al-Ubayudi al-Usongwi al-Qadiri al-Azhari, wa shukran.